Na ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa kutoka meza ya michezo. Na mnaendelea kuangalia matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na hivi leo basi katika studio zetu tumetembelewa na mgeni wetu Ian Tarimo, msanii na mtengeneza vibonzi vya kuelimisha jamii nchini Tanzania. Karibu sana Tarimo katika studio zetu.
Asante sana, asante sana.
Tunakushukuru sana kwa nasi. Kwanza kabisa, wakati tunaanza, labda utueleze tu kitu gani kimekuleta Marekani?
Marekani nilialikwa kwa sababu kulikuwa kuna conference New York, lakini tofauti na hiyo ni kwamba mimi ni mmoja kati ya watu ambao walishiriki kwenye Mandela Washington Fellowship Program. Ni program inaitwa kwa kifupi YALI, na lengo lake kubwa ni kuelimisha jamii katika jamii wanazotoka wenyewe. Kwa hiyo zaidi ya vijana 5,000 wameshiriki katika programu hiyo kutoka nchi mbalimbali Africa. Na mwaka jana mimi nilikuwa ni mmoja kati ya, ni mtu pekee ambaye nilipata kutambuliwa, inaitwa Leadership Impact Award, kutokana na kazi tunayoifanya mimi na timu yangu Tanzania. Kwa hiyo nimebidi kuja New York, kuja hapa DC ili niweze kuonana nao kwa sababu ya corona tulishindwa kusafiri. Kwa hiyo nimekuja, nimeonana nao jana na leo nikaona ni vizuri kuwatembelea.
Aha, hongera sana. Na nimeambiwa kwamba wewe ni mtaalamu wa kutengeneza vibonzi, katuni hizi, na vile vile ni msanii.
Asante sana.
Vibonzi unavyotengeneza ni vya aina gani?
So pale ofisini tunatengeneza tunasema animations, na ziko mojawapo inaitwa katuni chapa tatu, kuna chapa mbili, lakini pia tunaita whiteboard animation. Kwa hiyo kutegemea na jambo tunataka kulielezea kwa details kiasi gani, huwa tunaamua tutumie animation aina gani. Kwa hiyo ukiangalia kwenye industry au animation kwa ujumla Africa bado tuko nyuma sana. Kwa hiyo sisi na wenzangu tukasema hili ni jambo zuri kujaribu kuona jinsi gani tunaweza tukatoa hadithi zetu kutoka Africa ili dunia iweze kutusikiliza pia, badala ya kusubiri watu wa nje kuja kuelezea hadithi zetu.
Mara nyingi watu wakiangalia wanadhani vibonzi pengine ni kwa ajili ya watoto tu, lakini sasa hata watu wazima tunakaa tunafurahia vitu hivi. Vya kwako vimebeba maudhui gani na vinalenga watu wa rika gani?
Tumelenga zaidi vijana ambao wanatoka umri wa tunasema adolescent, miaka 9, 10 mpaka miaka 18, kwa sababu ndio muda ambao tunaita ni rika balehe, lakini pia ni rika lenye changamoto nyingi sana. Ukiangalia mimba za utotoni, huo ndio muda ambao watoto wa kike wengi wapo kwenye hatari zaidi ya kupata hayo matatizo ya mimba za utotoni na kujikuta wako nje ya shule au kujikuta na matatizo mengi zaidi. Kwa hiyo hilo ni rika ambalo sisi tuliona tukiweza kuweza kubadilisha fikra zao, tukaweza kufanya watoto wakawa na mwelekeo chanya, basi wana nafasi kubwa sana ya kufika mbali kielimu, lakini pia wakiweza kupata elimu wanaweza pia wakajikuta wanaweza kupata nafasi ya kupata kazi. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuangalia zaidi hilo rika ili wanafunzi waweze kubaki shule. Kwa hiyo tunajikita zaidi kuangazia changamoto zinazosababisha mtoto kuweza kushindwa kupata shule. Inaweza ikawa kwa sababu ni mtoto wa kike, kuna imani potofu mtoto wa kike hahitaji kupata shule. Inaweza ikawa labda kutokana na muonekano wake, kwa watoto wenye ulemavu. Kwa mfano, moja kati ya hadithi ambayo tuliitoa mwaka jana na iliweza kusambaa sana Tanzania ni kuhusiana na changamoto za mtoto wa kike mwenye ualbino. Kwa unapokuwa mtoto wa kike kisha una ualbino, kuna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tujaribu kuelezea jamii kuweza kubadilisha mitazamo ili waweze kuishi kwa amani na waweze kupata elimu ili baadaye wana nafasi kubwa zaidi ya kupata kazi.
Umegusia kuhusu changamoto hapo, kwa ufupi tu ni kama gani?
Changamoto ya kwanza ndio kama ulivyosema, watu wanadhani animation kwa ajili ya watoto wadogo, lakini sisi ukiangalia animation zetu kuna ujumbe kwa ajili ya serikali, kuna ujumbe kwa ajili ya wazazi, kwa ajili ya walimu na watoto wenyewe. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza kikubwa. Lakini kingine, animation kama unaweza kusema ni industry mpya kwa Africa. Wengi wanategemea animation nzuri zitoke Marekani. Kwa hata sisi wakiona Mtanzania mmekaa mnatengeneza animation, kuaminike na kuwa bado ni ndogo. Lakini mimi nawaambia tu watu wote kwamba Waafrika pia wanaweza. Wanaweza kuwa na resources za kutosha, kwa sababu tunahitaji computers ambazo zina uwezo mkubwa, lakini ukija kwenye swala la kipaji hata Africa pia vijana wapo.
Mnatoa ajira kwa vijana wenzenu kupitia mnachokifanya?
Kwa kweli animation ina involve vitu vingi, kuanzia voice overs. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao wanaweza wanashiriki na sisi kwa kutumia sauti zao. Ina involve kuchora, ina involve vitu vingi sana. Kwa hiyo sisi kutengeneza animation moja ya dakika 10 tunaweza tukashirikiana na watu 50. Kwa hiyo unaona ni kiasi gani ambapo ukija kwenye swala la ajira, aidha kwa watoto wadogo, kwa wakubwa, inasaidia kukuza vipaji, lakini pia inawapa ajira vijana.
Ujumbe gani umeubeba siku ya leo ungependa labda dunia ama Tanzania ipate kusikia hasa kwa upande wa vijana?
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba ni muda mwafaka sasa kwa stori za Kiafrika kusikika. Ni muda sasa kwa watu kudhani kwamba talents zinapatikana tu kwa nchi zilizoendelea. Africa kuna vijana wengi sana wenye talent, wanahitajika kuaminiwa na tunahitaji investment ili na wao waweze kuonyesha uhodari wao katika nyanja tofauti tofauti. Kwa hiyo nidhani ni muda wa kubadilisha mtazamo kwa kudhani kwamba hadithi nzuri zinatoka nje ya nchi, lakini ni muda wa Africa kupewa nafasi na wao waweze kuonyesha uwezo wao na kuachana na imani potofu kwamba vitu vizuri vinatoka tu nchi zilizoendelea.
Nikushukuru sana Ian kufika katika studio zetu hapa Washington, na nikutakie kila laheri na maendeleo mema katika shughuli ambazo mnazifanya, hasa kuelimisha jamii kupitia masuala ya vibonze.
Asante sana.